Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tunashiriki vyema wanchi ujenzi na tena tunajituma, hey, hata kulima au kushona.
Wiki mbili hizi mmesikia ghasia sana upande wa Tanganyika huko, hamjasikia? Nongwa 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 kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano anatoka Zanzibar. Leo imekuwa kila neno Wazanzibari, Wazanzibari, na wanaosema haya wengine hata msingi wafikirie, lakini wamedhihirisha yale maneno Mwenyezi Mungu kwamba yaliyomo katika vifua vyao ni makubwa zaidi kuliko wanayodhihirisha katika midomo yao. Chuki dhidi ya Zanzibar. Sasa tunauliza nyinyi, bandari tu, wala mimi sitaki katika mjadala kama mkataba halali si halali, hautuhusu, mtajua na wenyewe Tanganyika. Mimi nataka kusema nyinyi kwa bandari tu, iwe kweli si kweli, kelele. Sisi tangu 64 mnapora mamlaka yetu, mnatufanya sisi wapumbavu huko. Zanzibar ilikuwa na pasipoti, leo tuna pasipoti sisi. Zanzibar ilikuwa na jeshi la polisi lake, leo tuna polisi. Zanzibar ilikuwa na jeshi likiitwa jeshi la ukombozi chini ya Brigedia Yusuf Himidi, babake Mansour Yusuf Himidi pale. Leo tuna jeshi sisi. Zanzibar ilikuwa na bendera, leo tuna bendera. Maana hii bendera mnaiona, bendera juu ya bendera, pata kuona wapi duniani nyinyi? Tulikuwa na kiti chetu Umoja wa Mataifa, leo tuna kiti sisi. Tulikuwa na uwakilishi katika mashirika yote ya kimataifa, leo tunayo. Tulikuwa na mabalozi wetu mpaka nchi za nje, leo tunao. Tulikuwa na mamlaka ya fedha na kodi na sarafu, leo tunayo. Kila kitu na mengi, sina muda wa kuyataja, mmepora kila kitu, mmepora. Mmeifanya nchi iliyokuwa na fahari ikitajika duniani leo imekuwa maskini fukara, kila mtu ombaomba katika nchi hii. Mnafikiri sisi tunaridhika na haya? Sasa tunachokwambia, kama mmechoka tuambieni, sisi tuko tayari kabla nyie tugawane mbao. Lakini kudhani kwamba muungano huu wenye haki ni nyinyi tu, hilo hatulikubali tena Wazanzibari. Ni ama muungano wa haki, heshima na usawa, ama Mzanzibari unampa haki kama Mtanganyika. Kama sivyo, kaeni kwenu, tuacheni kwetu, tutabakia majirani wema katika ukanda huu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.